Siri ya Nancy, siri ya Nancy, hadithi ya mateso, hadithi ya pendo uliopotea.
Karibu.
Asante.
Mama Yasinta, karibu tupo.
Asante. Salama.
Karibu.
Mwanangu, nimekuja na shida, changamoto kidogo imejitokeza, naomba unisaidie. Shilingi 60,000.
Sawa. Unakumbuka kile kipindi cha nyuma mama yangu, Mama Yasinta, ulisumbua kweli kulipa lile deni, lakini umerudi tena kukopa. Je, utaweza tena kurejesha kabisa kama inavyotakiwa?
Nadhani kwa hiyo siwazi, kwa sababu nimerudi kwa mara nyingine, nimeshajipanga. Silipui, sitasumbua kama mara ya kwanza. Naomba uniamini.
Kuona ni basi sawa, mimi nitakukopesha hiyo hela. Si unajua tena hizi hela za ofisi, mimi mwenyewe na mabosi zangu. Maana ukisumbua sumbua tena ukaleta chenga chenga, itakuwa sio vizuri. Mimi nitakosana na mabosi wangu huku nyuma. Kuona nihakikishia kabisa. Sawa, mimi nakupa hiyo hela kwa sababu umesema umejipanga vizuri, haina shida.
Nitarejesha kwa wakati. Asante kwa hiyo. Na saini wapi?
Saini hapa chini.
Na jina tayari.
Jina tayari. Haya, mimi nakupatia sasa hiyo pesa, ila uwahi kulipa kwa wakati. Sawa Mama Yasinta?
Halina shida hilo.
Haya, hii hapa.
Asante.
Ihesabu vizuri kama imekamilika.
Asante.
Haya, asante pia, karibu tena.
Haya, mimi natoka.
Haya, karibu tena Mama Yasinta.
Haya, siku nyingine.
Haya, asante.
Nipe nafasi moyoni, baby don't let go. Nikikukosa wapotea, moyo wangu slow. Na safari za mapenzi tuzifuate.
Jamani, mpira wa zamani wa kisasa soko kubwa kweli.
Kweli kabisa.
Au wenyewe nyinyi mnaonaje? Sasa hivi washabiki ni wengi sana. Wanashabikia. Maana mpira wa zamani na mpira wa kisasa unaingiza hela nyingi sana.
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Sawa, maana ukiangalia washabiki ni wengi, watoto wadogo wanashabikia. Kwa kweli ni
Kwa hiyo
Ukiangalia wachambuzi wa
Kwa hiyo unavyoiona Yanga sasa hivi unaiona wewe zamani na sasa hivi Yanga vipi? Yanga hiyo iko mbele miaka yote.
Kwa kweli yani ni hatari. Burudani ya sasa hivi kwa kweli inafurahisha. Jitahidi kwa kweli.
Ukimwangalia anacheza kabisa huko. Baba kangaza kwa na ule shuti yangu.
Ukiangalia na ile goli
Kangaza.
jitahidi.
Chama ndio anapiga
Sana.
Chama ndio anacheza.
Jamani,
Kufunga Yanga tu kwa bahati sana.
Yanga ni wa zamani.
Tumewafunga mara ngapi? Ni Okero Dube pale.
Ni burudani nzuri sana katika Tanzania. Kila kona wanashabikia mpira.
Onyesha sasa chini. Onyesha chini, onyesha kwa hapo.
Kweli
Wewe endeleza mpaka betini.
Tumeshangilia huku kwa furaha kabisa.
Ukiangalia kina Okero
Tofauti na zamani.
Onyesha juu, wachukue na watu
Shabiki wa Simba. Wana Simba sisi tulishali.
Tumeuelewa mpira,
Tukishinda basi tunafurahia. Unajua nini ushabiki? Kubali na kupigwa. Sio kila mechi ushinde.
Kunywa kunywa. Simba mnyama. Hakuna pale wajawahi nani Okero kumpiga. Hata tuna ile nani wanaoita nini? Yaani ile shuti inayolenga lango hajawahi.
Hata upige on target. Hajafanikisha.
Ni hatari ama ushabiki hawa.
Kuangalia tu sasa hivi alikuwa ametangulia magoli lakini mbona Okero maana
Sasa hii Dube nyota ishaisha. Dube nyota ishaisha.
Naweza kumuongelea
Sasa
mbona Mwalimu Selemani anashinda hata na Okero.
Mbona sasa ukimwangalia Dube akishika mpira, akifika golini anapoteza mpira.
Hata Mwalimu Selemani hapo upo sawa
Lakini Okero akishika mpira karibu na lango.
Hata Mwalimu Selemani shamuona pia hata mpira kumpasia
Utasikia
Unataka kuniambia Okero siku anacheza na Simba kushika goli
anaacha
sana sana sana. Tena anahitaji sana.
Inakuwaje kitu gani? Mbona anashinda sana kutumia ule mpira?
Unajua nini? Yaani kila mtu ana muda wake.
Niongeze, mbona
Ukiangalia wakina Mtutwa
anashuka.
Kucheza anacheza lakini kufunga nini?
Niongeze chupa zingine.
Sana
Jamani uko kama
Wewe binti wewe, kabla hujafika hapa naomba 600 yangu. We kisebengo wewe, naomba pesa yangu.
We mama, hiyo ndio salamu?
Hakuna cha salamu hapa, tunataka pesa.
Kwani unadai milioni? Unadai milioni we mama?
600.
Haya, sina hiyo 600.
Kama unaondoka.
Siwezi kuondoka.
Naomba ondoke.
Siwezi kuondoka. Mimi ndio nishakwambia sina hiyo 600.
Binti Binti koma, naomba pesa yangu.
unikope miogo ya 200. Naomba kwa nadai milioni wewe. Wewe mama wewe,
Hebu nishikilie, naomba hela yangu. Koma kabisa.
Sina. Nishakwambia sina, wewe geuzaga hiyo miogo.
Kama una 600 yangu, toka.
Sitoki.
Hivi wewe, hivi ukoje binti? Mbona una hata haya?
Nini kinaendelea hapa kati yenu nyewe wawili? Kila siku mavurugu tu.
Si huyu mamako anadai 600.
Shoga yangu naye ulipage madeni. 600 tu ndio mnakaa kupigizana kelele hapa.
Nitamlipa.
Wewe nipe bana. Sio kwamba unanilipa, unanilipa, unanilipa. Kila siku unanilipa.
Takulipa. Si nimekwambia takulipa. Si nimekwambia takulipa ama? Nimekwambia sikulipi.
Ila wewe naye sema ulipe hiyo 600. 600 tu. Lo.
Jamani, nilipeni pesa yangu muondoke.
Habari zenu jamani.
Salama.
Habari za saizi jamani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Tumefuata rejesho letu la 100,000.
Makubwa.
Mkuki kwa nguruwe. Bora mimi wa 600.
La 100,000.
Yasinta, hebu waletee viti kwanza wakae.
Tukae nini mama, sisi tuna haja ya kukaa hapa. Tumejia hela yetu shilingi 100,000.
Nikajua kazuri hivyo. Mmekuja kutuchangia miogo au mnatunulia miogo ya jela, kumbe mnakuja kudai hela.
Dada sikia. Sisi hapa hatujaja kuongea sana. Kilichokuja kilichotuleta hapa ni pesa yetu ambayo tunamdai huyu mama. Shilingi 100,000 pesa ya marejesho. Kwa hiyo hapa tunapokuja anajifanya elewe, hata mimi simuelewi. Kiongozi unamuelewa?
Alafu hata kama watu wanadai wanakuja polepole, sio kwamba nyinyi mnakuja kama maskari.
We mama una masiala eh?
Hakuna cha masiala.
Pesa yenu nitawalipa.
Dada sikia.
Halafu sisi hatujaja kwa ajili ya kusikiliza hizo stori zenu. Sisi tumefuata hela yetu. La sivyo tutaenda polisi, turudi hapa na polisi.
Wewe ndo na kamdomo. Shika hiyo hela.
Mama, mbona haitoshi?
Hiyo hiyo mliopewa inawatosha.
Huyu Mungu umeipata hata hii.
Pesa nyingine nitamalizia kesho. Pesa yenu.
Mama, sisi hatuna masiala kwenye hela. Ulipokuja kukopa pale unalialia, ulikuwa una mpaka nikakuonea huruma. Sasa hivi unazungua unazingua zingua, sijui unazungua zungua. Alafu wewe mama, natamani nikubebe nikutupie hata kwenye bati huko.
Naomba muondoke, pesa nyingine nitamalizia kesho.
We mama una masiala eh?
Mbona nyewe ving'ang'a washaambia watawapa hela kesho, mbona hamuelewi?
Basi mama fanya hivi.
Basi fanya tuongezee basi hata
Jamani, nimeshasema pesa nitawapa kesho.
Basi yani kesho asubuhi kabla jogoo hajawika sisi tutakuwa tushafika hapa. Hatutakuwa na maneno mengi zaidi ya kutaka hela.
Haina shida.
Kumbe hela hawana.
Haya basi kiongozi,
Sisi tunazo hela, ndio maana
Hamna shida.
Jamani, kesho nitawapa pesa yenu.
tumewakopesha.
Yaani sisi kesho asubuhi tupo hapa, mkae mnalijua hilo.
Yaani mimi kesho Yaani mimi kesho naamka
Kudai hela.
Basi makelele kesho
Ya mideni ndio mnakuja kutupokea hapa. Na we mama ulipe madeni. Yaani hapa ndo mwanzo na mwisho silipi. Mimi nikahangaika kule nje nikulipe marejesho yako wewe kila siku.
Nimekoma ng'o.
Karibu madam.
Asante. Umejuaje kama ni mimi?
Harufu ya marashi yako na manukato yako nishayakariri kitambo mno.
Hii kweli ajabu. Kama una uwezo wa kujua mpaka harufu na ikalili ya mtu kweli, basi wewe uko vizuri, uko vizuri sana.
Au utashangaa nikisema kwamba mko watu wawili.
Unataka kusema umesikia harufu mbili tofauti?
Naam, tena jasho la kiume sio marashi.
Wewe mwanaume unamaanisha nini kusema hivyo?
Sijamaanisha kwamba unanuka jasho, isipokuwa harufu ya mwanamke na mwanaume siku zote hazifanani.
Aya, karibu tu bwana Adam.
Asante, nimekaribia.
Vipi?
Ehe, yule mganga ulimpata?
Ndiyo, nilifanikiwa kumpata. Nilikuwa natafuta dawa ya sikio.
Ah.
Sasa shida zote za nini hizo? Si bora ungeenda kwa maduka ya asili.
Ni kweli sikuwa najua kwa wakati huo. Kama ningejua basi ningeenda huko.
Okay, karibu sana.
Asante. Mimi sio mkaaji, ila nimekuja kukuletea zawadi. Nimekuletea mashati, suruali pamoja na perfume nzuri ili uwe unanukia kama mimi.
Unukie jasho la kiume na marashi. Haya bana.
Basi nashukuru sana.
Sasa hivyo ulivyojifunga.
Karibu sana. Nashukuru sana dada yangu. Nashukuru sana. Sawa. Nashukuru sana madam, maana sikutegemea.
Aha. Nimerudi kwa sababu nilikuahidi kuwa nitakuja kukutembelea. Kwa ndio maana nimerudi.
Haya poa.
Naliamini hilo kwa kuwa nyie wakina mama mnajua kutupangilia sana wakina baba. Tena sina shaka kwa maana upo na kijana ambaye ni mwanaume mwenzangu, basi ndio maana amini kabisa yakosea.
Asante. Basi sisi tuondoke.
Basi hamna shida.
Tutakuja kurudi siku yoyote Mungu akitujalia.
Haya. Haya poa, safari njema.
Amina.
Nancy, siri yako nzito, Nancy oh mama, ulitupa kila kitu kando, ukachata sifa ya jina lako. Ulipita na Jacobo kwenda kwa wageni, ukachambegwa kwa Jasmine peke yake porini. Moyo wa baba umejaa kovu, maisha yamegeuka kuwa kitovu, chini ya paa linalovuja sana. Nancy, siri yako imefika mwisho.
Muone kwanza. Nani ndo kunifanya hivyo? Hata kwa nini nilikwambia uwahi umechelewa? Nilikwambia uwahi. Siku nyingine ukichelewa nitaku. Siku nyingine wahi mama. Rudi mwanangu eh? Eh? Ndio maana Mungu alinipa katoto kazuri. Kaone. Kajasmini kangu. Wewe uwezo utanipiga mimi wewe. Hakuja vizuri kwa baba.
Moyo wa baba umejaa kovu, maisha yamegeuka kuwa kitovu, chini ya paa linalovuja sana. Na sisi yako imefika mwisho. Nancy umetoa Jasmini sadaka kwa mpenzi wako. Siri ya chumbani, siri ya Jacobo, siri ya uchungu, siri ya aibu. Ulienda ukawasalitiwa Sudi, sasa one uharibifu. Jasmine anatembea kwa huzuni mitani, kabadili damu kwa huyo huyo baba mdogo, kwani
Nalichukia jina langu kwa sababu babangu aliniambia kwamba jina hili nilipewa na mamangu mzazi, ambaye huyo mamangu mzazi mwenyewe alinikimbia mimi pamoja na babangu, na nikalelewa na jirani bila ya yeye hata kurudi. Miaka 10 imepita, sijawahi kumuona mamangu tena. Na pia tulikuwa tuna maisha magumu sana pale kwetu. Isitoshe babangu ni mlemavu wa macho.
moyo wa baba umejaa kovu, maisha yamegeuka kuwa kitovu, chini ya paa linalovuja sana. Na sisi yako imefika mwisho. Nancy umetoa Jasmini sadaka kwa mpenzi wako. Siri ya chumbani, siri ya Jacobo, siri ya uchungu,
Halo Bili.
Ndio madam.
Uko wapi?
Kuna issue hapa niko naifuatilia madam.
Naomba uje hapa nyumbani.
Sawa, nakuja.
Kuna sehemu nataka unipeleke.
Kwanza baby ni mzuri, hata bila filter ni shughuli, ana kapozi fulani hivi kautuli, figo namba oto sio sifuri, na dimpo magendo wakinishalewa.